Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu katika imani. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema, ashaddu nnasi adhaba thnani, kati ya watu watakaopata adhabu kali ni watu wa aina mbili. Mraatu asat zawjaha, mwanamke anayemwasi mume wake. Mwanamke anayemwasi mume wake ni mwanamke ambaye akikatazwa jambo na mume wake analazimisha kulifanya, akiamrishwa jambo na mume wake anakataa kulifanya. Wa imamu qaumi wa hum lahu karihun, na kiongozi wa watu ambaye analazimisha kuwaongoza wale watu hali ya kuwa watu wenyewe hawamtaki. Ndugu zangu katika imani, tujiepushe na mambo hayo. Kina dada mnaokuwa na waume zenu, muwasikilize waume zenu katika yale mambo ambayo wanawakataza muyaache na wanawaamrisha muyafanye, ili mradi hawawatoi katika vipimo vya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na viongozi, uwe ni rais, uwe ni mbunge, uwe ni mwenyekiti, uwe ni shekhe, uwe ni imamu, ikiwa watu hawakutaki usilazimishe kuwa kiongozi, kwa sababu uongozi ni dhamana, utakwenda kuadhibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Usidhani kwamba wewe utaishi katika maisha haya ya dunia bila ya kufa. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na adhabu yake. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.